Zaidi ya ajali tatu zimeripotiwa kutokea eneo tena katika barabara ile ile ilipotokea ajali ya wanafunzi wa shule ya msingi Lucky Vincent, huku ajali hizo zote zikisababisha vifo vya watu na kuacha majeruhi. Taarifa kutoka wilayani Karatu zinaeleza kuwa tangu kutokea kwa ajali ya wanafunzi wa Lucky Vincent Mei 6 mwaka 2017 iliyokuwa siku ya huzuni kwa Watanzania, watu wanaokadiriwa wanne, watu wanaokadiriwa pia 8 wameshapoteza maisha katika ajali zilizotokea katika barabara hiyo inayoanzia mjini Arusha kupitia Makuyuni mpaka Karatu, hifadhi ya Ngorongoro. Ajali hizi hazijaripotiwa sana, tofauti na ajali ya basi la wanafunzi wa shule ya msingi Lucky Vincent za mjini Arusha ilisababisha vifo vya watu 35, wanafunzi 32, walimu wawili na dereva katika kijiji cha Rotia baada ya basi lilobeba wanafunzi hao kuacha njia na kutumbukia korongoni katika barabara inayosifika kuwa na milima mirefu na kona kali. Emmanuel Alois, mkazi wa kijiji cha Rotia ambaye amekuwa akitumia barabara hiyo mara kwa mara, amesema mpaka sasa mambo si shwari katika barabara hiyo, huku akigusia namna ilivyoshuhudia ajali ya gari aina ya Fuso lilobeba ng'ombe Machi mwaka huu ambako watu wanne walipoteza maisha baada ya dereva kushindwa kulimudu gari katika milima na kona kali. Inawezekana ng'ombe walizidi uzito, lakini kumbuka dereva alitoka nalo mbali, lakini gari likaja kupinduka Kilima Tembo kwa sababu milima na miteremko mikali ya kona. Anadokeza mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Karatu Jubilate Mnyenye. Anabainisha kuwa barabara husika ni changamoto na uongozi wa halmashauri hiyo ulishatoa mapendekezo ya kuiboresha. Kuna sehemu na hatari sana, ni mteremko mkali, hakuna kona inayokunja zaidi ya nyuzi 60. Anayeteremka humuoni, anayepanda anapanda humuoni, lakini pia anateremka. Kwa hiyo ikiwa gari itafeli katika kutoka juu, hakuna namna ya kulikwepa kwa sababu barabara ni nyembamba, na hili limeshatokea mara magari kwa kama matatu mpaka manne hivi yaliyoanguka. Hayo aliyasema Jubilate. Dereva au mwananchi yeyote akiuliza kuhusu eneo la Kilima Tembo, alikwambia mwanzoni mwa mwaka huu kuna gari libeba ng'ombe na likashindwa kupanda mlima, likarudi nyuma na kupinduka, wakafa watu wanne. Bahati nzuri nyuma halikuwa likifuatiwa na gari lingine, lakini madhara yangeweza kuwa makubwa zaidi. Itakumbukwa kuwa mkakati wa Umoja wa Mataifa kupunguza ajali za barabarani kwa kipindi cha mwongo mmoja kutoka 2011 mpaka 2020 ambako Tanzania imeridhia, ametaja uboreshaji wa miundombinu kama nguzo ya pili katika ya tano kupunguza ajali. Mpango huo pia unataja usalama wa vyombo vya moto katika nguzo ya tatu na kufikia malengo ya kupunguza ajali. Mpango huu unaenda sambamba na malengo ya maendeleo endelevu ya dunia ambako lengo namba 3.6 linaeleza kuwa kuhusu kupunguza nusu ya ajali za barabarani ili kuokoa vifo vya mamilioni ya watu duniani wanaofariki kwa ajali kila mwaka. Umoja wa Mataifa unasisitiza uboreshaji wa miundombinu na barabara kuzingatia ili kufikia malengo hayo. Meneja wa TANROADS mkoa wa Arusha, Mhandisi John Kalupale, amesema wapo tayari kupokea mawazo na kuiboresha barabara hiyo ili kupunguza ajali barabarani, kuokoa maisha ya watu, lakini akatili shaka uwekezaji utakaoelekezwa kwa mapendekezo ya mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Karatu. Kama sehemu ina milima na makorongo, utafanya diversion sehemu gani? Kwa sababu utakapoenda katika maeneo patakuwa na miteremko mikali na milima, nadhani tunachoweza kufanya ni upanuzi, na tukaipata fedha maeneo ambayo yana nafasi ya upanuzi ndio tayopanua ili pawe na nafasi hata ukilipisha gari lilopata hitilafu muweze kupishana. Mwambieni wananchi swala hili tumelipokea na tutalifanyia kazi kwa kadri bajeti itakavyoruhusu. Tunaendelea kuiboresha barabara hiyo kila mara. Wakati ule ajali la Lucky Vincent ilipotokea, alama za tahadhari zilikuwepo, lakini wakasema zilikuwa chache. Sasa tumeongeza na za kutosha, ila dereva mgeni akipata ama akipita asilete kisingizio chochote. Hayo alisema mhandisi Kilapule ama Kalapule.
Evelyn Joseph, mkazi wa Karatu mjini, ambaye amekuwa akitumia barabara hiyo mara kwa mara, amesema ni vyema madereva wahakikishe magari yao hayana matatizo ya kiufundi kabla ya kukatiza barabara hiyo, kwani lolote linaweza kutokea. Madereva wawe na mazoea ya kufanyia service magari yao mara kwa mara, kwa sababu gari likiwa na tatizo muda wowote linaweza kufeli breki katika milima na kona ya Kilima Tembo na Rotia. Pamoja na gharama kubwa za kujenga miundombinu barabara, lakini ajali za barabarani zinatajwa kuwa na gharama zaidi ya ripoti za usalama barabarani na shirika la afya ulimwenguni WHO ya mwaka 2018 inaelezwa kuwa Tanzania hutumia 3% ya pato lake la taifa kukabiliana na athari za ajali za barabarani, lakini pia kupoteza nguvu kazi kubwa kutokana na wengi wanaofariki kuwa ni vijana, haswa wanaume. WHO inalitaja kundi kubwa zaidi la vijana wanaofariki kwa ajali barabarani kuwa ni lile la miaka 15 mpaka 29. Hili ni kubwa na vijana walio kazini pamoja na walio katika taasisi mbalimbali za elimu, ikiwa ni maandalizi ya kuliingizia katika ama kuingia katika ujenzi wa taifa. Lakini kwa ajili hiyo ama ajali hizo zinazima mipango yote na simanzi inatawala. Moja kati ya taarifa pia ambayo tumeona ni vyema tukakusogezea kuhusiana na yale ambayo yangali yanaendelea kuhusiana na ajali za barabarani, lakini kubwa zaidi tukikumbusha kuhusu tarehe ya Mei 6, 2017, unaelekea mwaka wa tatu sasa, miaka miwili ishakamilika, manake mwakani mwezi Mei tutakamilisha tena mwaka wa tatu tangu walipotangulia watu kadhaa kunako ajali hiyo, akiwemo wanafunzi 32 wa shule ya Lucky Vincent, ambako ni zaidi ya ajali tatu ambayo imesharipotiwa kutokea tena katika barabara ile ile ilipotokea ajali ya wanafunzi wa shule ya msingi Lucky Vincent, na huku ajali hizo zote zikisababisha vifo vya watu na kuacha majeraha, wakitajwa watu zaidi ya 8 tayari wameweza kupoteza maisha. Ni mzimu wa ajali Lucky Vincent bado unaendelea kutesa nchi yetu ya Tanzania, mkoa wa ARUSHA, wilaya ya Karatu, na bado imeendelea kuwa sehemu pia taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kutokana na sehemu ile ile, barabara ile ile imeendelea kusababisha ajali zingine mbaya zaidi. Tukiwatafuta TANROADS wako wapi, umesikia majibu yao na baadhi ya watu wadau mbalimbali wanaohusika kwenye taarifa hii, na nadhani pia ufafanuzi umepatikana wa kina. Karibu, nadhani una nafasi pia ya kuweza kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii ambayo tumeweza kukuletea moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV, na mimi ni Kevin Novati. Karibu wakati mwingine tena niweze kujulisha taarifa nyingine ambazo zinakushika nafasi, lakini pia kesho una subscribe channel yetu, baada ya hapo unakuwa sehemu sahihi na salama kupokea taarifa zote mbalimbali, kisiasa, kiuchumi, biashara, michezo, lakini pia nyingine mbalimbali ambazo kuchukua nafasi kiburudani na kwingine kote. Tuko tayari kukuhudumia kwa kile ambacho unatamani kukisikia, na kama una taarifa nyingine unatamani kuisikia siku nyingine kwa ufafanuzi zaidi, karibu uweze kucomment hapa, mimi nitakuletea moja kwa moja bila kila wala hiana. Karibu, wakati mwema kwako.